Ni kwa mara nyingine tena tunakutana katika darasa letu la mafunzo ya Kiingereza. Naam, na somo linaloendelea ni prepositions au viunganishi, na hii ikiwa ni sehemu ya 27. Basi ikiwa ni mara yako ya kwanza kabisa unakutana na video hii, basi ningependa kukualika uwe mmojawapo wa wanafunzi wengi ndani na nje ya Tanzania wanaofaidika kujifunza Kiingereza au Kiswahili kupitia chaneli hii ni kwa kusubscribe. Moja kwa moja unakwenda hapo chini ya video yako unabonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, kisha ukifuatia na ile alama ya kengele na ukimalizia kwa kugonga alama ya kengele nyeusi. Kwa kufanya hivyo utakuwa umejiunga na darasa hili moja kwa moja, na pindi tu masomo haya yanaporushwa hewani, basi na wewe utakuwa mmojawapo wa wanafunzi wengi ambao watakuwa wakipata masomo hayo moja kwa moja katika laptop zao au smart phone zao. Naam, wakati unaendelea kusubscribe, basi moja kwa moja ni kupeleke katika yaliomo ya somo letu hili la leo. Ndio yaliomo au tunasema table of contents, yani mambo ambayo yanakwenda kufundishwa ndani ya somo letu hili la leo. Namba 1, rejoice at, furahia. Rejoice at, furahia. Namba 2, rejoice in, furahia. Rejoice in, furahia. Namba 3, related to, husiana na. Related to, husiana na. Ndiyo, ni viunganishi vikubwa vitatu ambavyo ndio vinakwenda kujaza somo letu siku hii ya leo. Yani ndio ndani ya somo tutakuona mjadala huo. Nikukumbushe tu kama bado hujasubscribe, basi nenda moja kwa moja hapo chini ya video yako, bonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, na kisha ukifuatia na ile alama ya kengele, na ukimaliza kabisa kabisa kugonga alama ya kengele, yani ile alama ya kengele nyeusi, yani ile inamaanisha all notifications, all notifications, yani kupata video zote zinazorushwa hewani. Naam, karibu sana ndani ya somo, tuendelee. Rejoice at, furahia. Rejoice at, furahia. Naam, tunaposema furahia, yani ni hali ya mtu kuwa na shangwe, kuwa na nderemo, kuwa na vifijo ndani ya moyo wake juu ya jambo fulani au kitu fulani ambacho tayari anakuwa amekipata, anacho na anakiishi. Hiyo ndio tunasema furahia au rejoice at. Basi tutakwenda kuangalia sentensi kadhaa hapo chini tuone jinsi hili neno rejoice at linavyotumika katika sentensi. Namba 1, we rejoiced at her success. Tulifurahia mafanikio yake. We rejoiced at her success. Yani tulifurahia mafanikio yake. Sentensi ya pili, his parents was rejoicing at his wedding. Wazazi wake walifurahia sana harusi yake. His parents was rejoicing at his wedding. Wazazi wake walifurahia sana harusi yake. Sentensi ya tatu. My daddy will rejoice at his pension fund. Baba yangu atafurahia pesa zake za mafao. My daddy will rejoice at his pension fund. Baba yangu atafurahia pesa zake za mafao. Sentensi ya nne. They rejoice at worshiping their God. Wanafurahia kumuabudu Mungu wao. They rejoice at worshiping their God. Wanafurahia kumuabudu Mungu wao. Sentensi ya tano. We shall rejoice at our graduation day. Tutafurahia siku ya kusherekea kuhitimu mafunzo. We shall rejoice at our graduation day. Tutafurahi siku ya kusherehekea kuhitimu mafunzo. Bonyeza maandishi mekundu hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe ili kuweza kujiunga na darasa hili moja kwa moja. Na wakati unafanya hivyo, tuendelee na kiunganishi kinachofuata. Rejoice in, furahia. Rejoice in, furahia. Ndiyo, tunaposema furahia, maana yake ni ile ile, ni furaha ya ndani au vifijo vya ndani au nderemo zilizo ndani ya mtu juu ya jambo au juu ya kitu fulani. Kwa hiyo unaposema rejoice at au unaposema rejoice in, maneno haya au viunganishi hivi vyote viwili vina maana ile ile moja ya furahia. Kwa hiyo unaweza ukatumia rejoice at au unaweza ukatumia rejoice in. Ndiyo, kwa kuangalia kwa undani kiunganishi hichi cha rejoice in, twende tukaone jinsi ambavyo kinatumika katika sentensi. Sentensi ya kwanza, we rejoiced in her success. Tulifurahia mafanikio yake. We rejoiced in her success. Tulifurahia mafanikio yake. Sentensi ya pili, his parents was rejoicing in his wedding. Wazazi wake walifurahia sana harusi yake. His parents was rejoicing in his wedding. Wazazi wake walifurahia sana harusi yake. Sentensi ya tatu, my daddy will rejoice in his pension fund. Baba yangu atafurahia pesa zake za mafao. My daddy will rejoice in his pension fund. Baba yangu atafurahia pesa zake za Mafao. Sentensi ya 4. They rejoice in worshiping their God. Wanafurahia kumuabudu Mungu wao. They rejoice in worshiping their God. Wanafurahia kumuabudu Mungu wao. Sentensi ya 5. We shall rejoice in our graduation day. Tutafurahi siku ya kusherehekea kuhitimu mafunzo. We shall rejoice in our graduation day. Tutafurahi siku ya kusherehekea kuhitimu mafunzo. Bonyeza maandishi mekundu hapo chini ya video yako ikiwa bado hujajiunga na mafunzo haya, ili kuweza kujiunga, yani kusubscribe, na kisha ukimaliza kwa kugonga alama ya kengele, naam, unamaliza ile kengele nyeusi kabisa. Kwa kufanya hivyo utapata notification zote, yani all notification, yani kila video inapokuja hewani basi utakuwa unaipata. Wakati unaendelea kusubscribe, basi twende tukaangalie kiunganishi kinachofuata. Related to, husiana na. Related to, husiana na. Ndiyo, tunaposema husiana na, ni hali ya mtu au kitu ambacho kinakuwa na muunganiko na kitu kingine au na mtu mwingine. Inawezekana kwa undugu, inawezekana kwa urafiki, inawezekana kibiashara, inawezekana na kwa namna nyingine iwayo yoyote ile. Ndiyo tunasema husiana na, ambayo kwa Kiingereza tunasema related to, ni kiunganishi hicho. Basi tutakwenda kuangalia sentensi kadhaa ambazo zinaonyesha ni namna gani kiunganishi hichi kinaweza kutumika katika mawasiliano. Sentensi ya kwanza. Are you related to Michael in any way? Una uhusiano na Michael kwa namna yoyote ile? Ni swali hilo. Are you related to Michael in any way? Je, una uhusiano na Michael kwa namna yoyote ile? Sentensi ya pili. This man is related to Mr. Mbugi. Mtu huyu ana uhusiana na Mr. Mbugi. This man is related to Mr. Mbugi. Mtu huyu ana uhusiana na Mr. Mbugi. Sentensi ya tatu. He was related to that woman. Alikuwa ana uhusiana na yule mwanamke. He was related to that woman. Alikuwa anahusiana na yule mwanamke. Sentensi ya nne. I want to be related to Madam Asha. Nataka kuhusiana na Madam Asha. I want to be related to Madam Asha. Nataka Kuhusiana na Madam Asha. Sentence ya tano, she is related to Ibrahim in business. Anahusiana na Ibrahim katika biashara. She is related to Ibrahim in business. Anahusiana na Ibrahim katika biashara. Bonyeza maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe ili uwe mmojawapo wa wanafunzi wengi wanaofaidika kujifunza Kiingereza kupitia chaneli hii. Naam, wakati unafanya hivyo, moja kwa moja nikupeleke katika muhtasari wa somo letu la leo. Muhtasari, the summary, tunasema kwa lugha ile ya Kiingereza, yani the summary ni ufupisho au maelezo kwa kifupi sana yanayoelezea fundisho lote au somo zima ambalo limefundishwa katika darasa. Namba 1, rejoice at, furahia. Rejoice at, furahia. Namba 2, rejoice in, furahia. Rejoice in, furahia. Namba 3, related to, husiana na. Related to, husiana na. Ndiyo, huo ndio muhtasari wa somo letu lote ambalo tumejifunza kwa siku hii ya leo. Naam, viunganishi hivyo vitatu ndani ya somo vimefafanuliwa kwa undani zaidi na jinsi ambavyo unaweza kuvitumia katika sentensi. Nikukumbushe tu, usiache kulike au ku dislike, maana unaweza ukawa umependa mafundisho au hujayapenda. Na ikiwa umependa basi usisite, gonga alama ya like pale, na ukiwa haujapenda wala usisite, bonyeza dislike. Naam, vile vile usiache kuweka komenti zako, toa maoni yako, naam, sema lolote ulilonalo kwa ajili ya kuboresha darasa hili. Sambamba na hilo, usisahau kuwashirikisha ndugu jamaa na marafiki kupitia mitandao ya kijamii kama vile WhatsApp, Facebook, Twitter pamoja na mitandao mingine ya kijamii. Washirikishe au share kwao ili na wao waweze kujiunga na darasa hili makini kabisa linalofundisha Kiingereza cha Tanzania. Nikutakia usomaji mwema na tukutane katika darasa linalokuja.